Amekuwa namkubali Donald Trump sababu Donald Trump akwepeshi. Mimi mwenyewe kasikwepeshi. Donald Trump amenyoka, mimi mwenyewe nimenyoka. So mimi napenda watu walionyoka, akukopeshi, yani alembilembi, ushanielewa. Kwa hiyo huwa nampenda Donald Trump kwa maamuzi yake, akisema amesema. Kwa hiyo taifa kama Marekani linahitaji rais wa namna hiyo, sio kama alivyokuwa Joe Biden. Joe Biden alikuwa ni mtu wa kurambaramba. Ushanielewa vizuri. Hata Kamala Harris angekuwa hivyo hivyo tu, kwa sababu chama cha Democrat cha kina Obama ni cha kulambalamba sana, lakini ukija Republican cha kina Donald Trump ni chama cha kibabe. Uelewe utofauti wa hivyo vyama viwili.
Yaani nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe.
Yes, kwa hiyo hivi vyama viwili, Republican cha kina Trump au akina George Bush, ni chama ambacho sio cha kulemba babu. Ikiwa no ni no, kama ni yes ni yes. Na chama cha Democrat cha kina Obama, ikiwa kina Kamala Harris au kina Joe Biden, kina Bill Clinton, ni chama cha kulembalemba sana, kulambalamba sana, vitu kama hivyo. So pia nilikuwa nachukizwa na vita ya Ukraine. So mimi niko upande wa Russia. Na najua kabisa Donald Trump nilikuwa natamani aingie Ikulu sababu najua ata make sure vita vya Ukraine vitaisha. Tofauti na chama cha kina Obama iki Democrat walikuwa wanachochea ile vita kwa kushirikiana na nchi za magharibi kama Ujerumani, Ufaransa na nchi zingine kutaka kuishambulia Urusi. Na ndio maana Donald Trump alisema huyu Zelensky anakuja Marekani hapa anachukua pesa kwa ajili ya vita, alafu pesa hizo hatuoni faida yoyote. Nikiingia madarakani nitasitisha huu upumbavu. Kwa maana yake jamaa kama anaingia Ikulu, Zelensky hawezi kwenda Marekani tena kwenda kupata msaada wa kivita. Sio, umeshaelewa vizuri, kwa sababu vita ya Ukraine imeleta madhara makubwa duniani mpaka Afrika. Sio tu Ukraine yenyewe, mpaka Afrika imeleta madhara. So kwa mimi mwenye upeo mkubwa na uelewa kwamba vita iko Ukraine lakini imeleta madhara mpaka Afrika. Kwa hiyo siwezi kusapoti mpumbavu ambaye anasababisha madhara mpaka Afrika, kwa sababu mpumbavu kati ya wawili, Putin na Zelensky, ni Zelensky. Sasa na anafikiri yeye ile misaada ya silaha anazogewa, anadhani anagewa bure, kama walivyokuwa wapumbavu wa Libya walikuwa wanagewa zile silaha, wanamimina juu wale wanamdudududu kumpiga nani? Kumpiga Gaddafi. Kumbe wazungu wanaandika risasi ngapi, kila kitu wanaandika. Vita imekuja kuisha. Libya inadaiwa trilioni 3. Trilioni 3 inadaiwa. Nchi ambayo ilikuwa haidaiwi inadaiwa trilioni. Kwa hiyo ilipokuwa mapumbavu, kumbe wazungu wenyewe wanataka wauze silaha, wanawapa tu. Wanawapa tu. Yalipo mapumbavu yenyewe yanapiga tu risasi ovyo, kumbe wazungu wanaandika tu. Wanaandika tu, mwisho wa siku sasa hivi wazungu wanachota tu mafuta Libya. Na lile lipumbavu lile lilikuwa liwaziri la Gaddafi alilituma liende Ulaya kuchukua zile silaha, likaja likafia Misri na corona. Lilifia Misri wakati wa corona. Halijapata hata madaraka liliwadiwa na wazungu kwamba wewe ndio Gaddafi akifa tunakupa urais wa Libya. Halijapata, limefia Libya, nani Misri. Hivyo lipumbavu. Yes. Na huyu Zelensky alikuwa anadanganywa kwamba jiunge NATO ili jeshi la NATO lije Ukraine, kwa sababu likiwa Ukraine ni jirani na Russia, kwa hiyo ni rahisi kumpiga Russia. Putin ndo akashtuka mchongo, wewe jirani yangu ndio unaleta usinichi, ndio maana akamvamia. Kwa hiyo mwenye makosa pale ni huyu Zelensky, sio nani? Kwa hiyo Putin yeye anaiprotect Russia na Warussia wenyewe, so yuko pale kama rais kuilinda Russia na Warussia wenyewe, sio huyu Zelensky. So mimi nikawa napenda sana Donald Trump aingie, kwa sababu Kamala Harris angeingia madarakani angeendeleza mwendo ule ule kama wa Joe Biden.
Sawa, Trump ameshinda na tumeona baadhi ya maeneo wakisherekea, tumeona marais wa nchi mbalimbali, hususan rais wa nchi yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa pongezi zake na wengi wengi sana wametoa pongezi kwa Donald Trump, lakini kikubwa zaidi ni mpinzani wake mkuu ambaye ni Kamala Harris amempigia simu Donald Trump na kumpa pongezi. Kwa nchi zetu za Kiafrika tuna lipi la kujifunza? Unaona, watu mlikuwa mnang'ang'ania kiti kimoja, alafu mwenzako anashinda unampa pongezi.
Tuna kipi cha kujifunza chaguzi zetu sisi wa Afrika?
Kuna nchi viongozi wanaanza kubadilika. Kuna viongozi wanaanza hata akifanya makosa anajiuzuru. Tumeona hata IGP wa jeshi la polisi Kenya alijiuzuru. Tunaona nchi nyingi, kama ilikuwa nchi gani ule dogo mdogo sana kawa rais? Nchi gani Afrika huko?
Mwenye wake wawili.
Sijafuatilia wake. Aliwekwa jela akaja kutoka.
Yes, ni huyo huyo. Jina lake limenitoka. Ni Senegal kama sikosei, si ni nchi gani?
Sasa yule aliwekwa hadi jela, lakini alipokuja akashinda urais na akamchukua mshikaji wake ndo akawa nani? Waziri mkuu. Alafu walivyokuwa Ikulu wakamtembelea na rais wa nchi hiyo, hakulipiza kisasi, wakakaa na rais aliyetoka madarakani, japokuwa wao walikuwa upinzani, lakini upinzani ulipoingia madarakani wakamuita rais aliyewaweka jela na wakakaa wanaijenga nchi. Kwa hiyo mkiwa na kisasi kama unavyoona Sudani Kusini waling'ang'ana kujitoa Sudani, basi haya jitoeni, wakawa na Sudani Kusini yao, lakini mpaka leo hawaelewani. Rais na makamu wa rais ni vita vita, nchi haiwezi kumove. Kwa hiyo chuki zenu nyinyi wawili msizipeleke kwa kina mama na watoto wanaohangaika. Angalia hata Darfur Sudani yenyewe, angalia, unaona kabisa kwenye TV watoto mpaka mbavu, kukosa maji, kukosa chakula, wanavyoteseka akina mama ni dhambi mbaya sana. Yes, dhambi mbaya sana. Using'ang'anie madaraka, mwenzako kashinda, mpongeze. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi tumeona hata Botswana chama cha upinzani si ndio kimeingia madarakani? Shanaelewa vizuri.
Hata Zambia.
Yes, hata Mozambiki, Msumbiji wameendelea chama kikuu. Shana, kwa hiyo tufikie hatua huko kubadilika. Kwa hiyo nawasihi hata wanasiasa wa East Africa, kiona mwenzako ameshinda, mpe nafasi, ndoto zake kwa kuwatumikia wananchi azitimize. Hawezi kuzitimiza ndoto za kuwatumikia wananchi ndani ya mwaka mmoja, haipo. Kuipanga serikali umeingia madarakani na take time. Ni sasa na Kenya, Ruto kaingia tu hajamaliza hata miezi 6, Raila Odinga unaanzisha maandamano. Miezi 6 mtu hajamaliza Ikulu, wewe unaanzisha maandamano eti maisha magumu, vitu vimepanda bei.
Anaitwa Baba.
Sichana vizuri. Kwa tufikie hatua tufanye siasa tukitazama zaidi wananchi, tusifanye siasa kutazama matumbo yetu na familia zetu. Ndio maana kuna viongozi hapa watoto wake wako Canada na mke wake, alafu hapa anatembeza mapumbu yake, anajifanya kitu tu kidogo kamekimbia.
Sawa, Konki, unaona kuna kitu chochote unakiona kwa Donald Trump kumaliza mgogoro wa Israeli na wa Palestina?
Unajua Israeli na Palestina bwana, wale ni ndugu. Ushaelewa, watoto wa baba mmoja ila mama tofauti. So siamini kwamba ataimaliza ile, lakini anaweza ikasimama kwa muda kama kawaida yao kwamba uwaga inatulia, baada ya miaka linalipuka tena. Ushanielewa vizuri, kwa sababu wale mama tofauti, baba mmoja. Kwa hiyo ugomvi ule ni ngumu kuumaliza. Kwa hiyo ni swala tu ni kwamba Marekani ni kushawishi Israeli kuweka silaha chini, kusuluhisha. Kwa hiyo anytime tu wale kinanuka. Ila tu mimi naamini Donald Trump kwa Ukraine ataifinish ile vita mapema tu. Sababu kwanza yeye mwenyewe haifagilii hiyo vita. Sababu hata Marekani sasa hivi uchumi wake umeyumba sana. Uchumi wa Marekani umeyumba. Yes, umeyumba. Kwa hiyo ni lazima Donald Trump ana kazi ya uchumi, pia ajira kama alivyokuwa anazungumza, na kusitisha vita visizokuwa na tija kama vita ya Ukraine. Ile vita haina tija. Ulaya sasa hivi wanateseka kwa sababu mafuta wanategemea Urusi, mkate. Unajua Ulaya huwezi kuishi bila mkate. Ngano. Na taifa linalolima sana ngano ni Ukraine na Urusi. Gesi, mafuta, huwezi kuishi Ulaya bila gesi sababu ya baridi. Ushaelewa? Sasa kama Putin anawakatia laini, Gesi mnaitoa wapi? Sasa kwa hiyo Donald Trump kashaliona hilo kwamba huyu Zelensky huyu asituletee upuzi sisi. So naamini kabisa vita ya Ukraine ataimaliza mapema, ila huku Gaza na Israeli anaweza ikasimama kwa muda hata mwaka, miaka miwili, wale ni kawaida yao.
Asante sana kwa time yako.
Ubarikiwe sana. Karibu tena Mambas 24.
Amen.